Huenda umeitwa kuwa mwalimu, lakini kuna vikwazo. Kazi huitendi kama inavyotakiwa. Umeitwa kuwa daktari, hutendi kama inavyotakiwa. Unaona kuna mkwamo. Usiende sehemu nyingine, rudi kwa Bwana, ataichipusha fimbo yako tena. Usiende sehemu nyingine kabisa. Mungu ndiye huthibitisha wito wetu. Ikiwa fimbo iliyo kavu ilipata uhai, Mungu anaweza kurejesha huduma yako, kazi yako, wito wako uliokauka. Huyu ndiye Mungu tunayemtumikia. Fanyeni ili kurejesha wito wako na huduma yako ambayo unaona kama inakauka. Badala ya kwenda kwingine, ukirudi madhabahuni kuna nini cha kufanya? Namba 1, omba na kufunga kwa bidii. Nimesemaje? Namba 2, hudumu kwa uaminifu hata bila kuonekana. Usitafute umaarufu, tafuta kuhudumia. Mungu atusaidie sana. Namba 3, usiogope upinzani. Watu wote ambao ni waoga kupingwa hawawezi kutoboa kwenye maisha. Kila kazi, kila wito una upinzani wake. Hata hivyo, upinzani ni sehemu ya kufufua vitu usivyovijua ndani yako. Kila ukiona unashambuliwa, jua una kitu. Kama unafanya jambo lolote na hakuna mtu anayekushambulia, hufanyi chochote. Fimbo ya mtu nitakayemchagua itachipua. Kwa njia hii nitayakomesha manunguniko ya Waisraeli juu yenu. Mimi sijui Mungu amekuita ukatende kitu gani. Mimi sijui upinzani gani unakutana nao kazini. Mimi sijui upinzani gani unakumbana nao katika biashara. Mimi sijui changamoto gani unakumbana nazo katika eneo lako la kiuchumi. Nachojua ni jambo moja tu, mwambie Bwana aichipushe fimbo yako.